Uniwezi kamanda. Uniwezi.
Si mzee Nunda huyu? Oho. Yaani mzee Kamanda alikuwa serious kweli siku ile.
Kwani unasemaje? Uko unasemaje?
Gongo ile.
Fimbo.
Mbona tumia silaha kubwa?
Mbona silaha kubwa hii?
Eh?
Weka chini. Toa, toa.
Nini?
Toa.
Nini?
Eh?
Unatoa?
Kwani unasemaje?
Kwani unasemaje? Unasemaje kwani? Eh?
Kwa mimi
Niliwaambia mniwezi. Akwambia nyinyi watoto wadogo bana.
Brigedia. Brigedia, hiyo tabia kunita mimi mtoto bwana, acha. Yaani koma brigedia.
Ha?
Mimi nakwambia kabisa. Takuja kukugusa sahani wewe, alafu kuchanganya kwenye kama vile
Baba, sikiza mzee Nunda, mzee Kamanda. Mimi sishindani na wajinga. Waambie wajinga ndio wali wao.
Siku zote mimi huwa nafanya vitendo. Sifanye action. Kwa hiyo huwa
Ni Waarabu wa Pemba bana. Tajuana wenyewe. Maskini we.
Tayari bwana mimi kuna na swimming pool. Kama tulia pesa. Kuna dache bwana, kuna dache. Wah, uko ndani ya swimming pool bwana. Mwanangu swimming pool. Wah, hii bahari. Bahari bwana. Bahari. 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 Kama tulia.
Maisha bana. Mzee Nunda. Ndo raha utani huu sasa. Mbona utani wa wazee wa mbwembwe kichawi. Kini mzee Kamanda. Angalie. Yaani tena mfanye mwenzetu hivi mzee Kamanda. Nunda shamalizi kabisa eh.
Kamanda, kamanda kuja bwana. Kuja kamanda. Nimekomoa mtu. Nimekomoa mtu. Wako wawili. Brigedia. Brigedia. Brigedia.
Shamwari. Ilikuwa bado kidogo tu. Shamwari. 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 Ale. Ashalegeza.
Jamaa amedhani amenikomoa. Ilikuwa na bado kama kidogo ni maji. Amenipa kucheka ni. Unaweza kuwa una hasira kulipa kuwacheka tu, lakini yeye amekomolewa mwanangu. Hii ni tifo tatu. Amelegezwa. Amelegezwa.
Ah.
Sijaona hii.
Ah.
Babu, babu.
Yaani
Na hasira kila saa nacheka. Na hasira kila cheka tu.
kamlevi vile. Yaani ndugu yangu mimi nakugeuzia nzuri akucheka. Naongea na nani mwana?
Umeifanya ni smile tu. Nimekasirika.
Mzee mtaa, subiri bana, subiri mzee mtaa. Mzee mtaa. Ah. Mzee mtaa, mzee mtaa. Mzee. Mzee.
Naam.
Mzee mtaa vipi? Yaani kuita kote kule unisikii madharau ama vipi?
Sikiza ndugu yangu, wahenga walisema hivi: ibada tudumisheni, maovu tuyatengeni, kila mtu mkewa nyumbani hata huko mitaani. Sasa ni wakati wa ibada ndugu yangu, ulikuwa naelekea masjid.
Na mimi nakukubali. Ah! Leta bombo zako mzee mtaa. Nakukubali, hongera, hongera, hongera.
Uko kwema kwa utokako?
Mzee mtaa, nilichokiona huko nikikwambia usistaajabike. Mzee mtaa, huko nilichokiona kamanda yajichekea kama mwehu, brigedia naye alewa hajalewa, Nunda naye kwa mwandazimu.
Ina maana bado hajaacha utani wao wa kichawi.
Mzee mtaa, kulingana na yale mazingira nilivyoyaona, naona bado hajaacha.
Sasa bwana, suluhisho ni kuwakutanisha hawa mabwana. Cha muhimu ni kupanga mbinu na mikakati na kuweka pamoja hawa mabwana. Sawa Sheikh, acha niwahi msikitini, after nishatoka msikitini ili nitakupitia tulishughulikie hilo jambo. Inshallah. Inshallah. Nyinyi kama wazee mmeamuaje kuhusu hili jambo? Sinauliza.
Shani bonge.
Wazee wetu, wajomba zetu, msuluhisheni hili jambo kwa haraka. Tufanyeje?
Shani bonge. Hapo mimi nilipo mimi nimekasirika kila nacheka. Lakini sijui nachekeshwa nini, naumia sasa kama vizuri sasa kama vizuri nacheka basi.
Mzee mtaa. Are you single?
We brigedia kuna hivyo mimi. Nitakutia bakora. We, tafadhali naomba umrejeshe sawa mwenzako. Angalia anachokifanya sasa. Unaona hivi ni sawa kabisa. Tafadhali kama mimi mwenyekiti naomba umrejeshe sawa. Na kuheshimu mzee kamanda, na tafadhali naomba umrejeshe mwenzako sawa.
Mbuzi ni kocha. Aja. Finish. Finish. Mzuta nini sasa?
Nunda, umetatuliwa matatizo yako.
Nini?
Tafadhali naomba mtoto mwenzako.
Mimi? Una mchezo nini? Ha!
Mzee Kamanda,
Umeshatatuliwa matatizo yako. Tafadhali brigedia, naomba mtatulie mwenzako matatizo yake. Sitaki ushindani.
Niko serious. Uko unafanya hivyo nini?
Wewe tulia. Nguza papara, ama tukoregeshwe tena. Tuko na tukoregeshwe tena.
Kivipi? Kivipi?
So wewe ulifanya.
Waliweza waliweza.
Eh? Waliweza.
Haki ya Mungu rudi na kuvua nguo zote.
Nasema nini nitageuza tena nipige na nyinyi.
Hey, sasa wazee, nisikizeni. Wahenga wamesema hivi: ni jukumu la wazazi vijana kuwaongoza, hawa ndio viongozi, tusije tuwapoteza. Twafaa tuwe walinzi popote wanapocheza, wazazi tujitahidi kulea vijana wetu. Sasa mmenisikiza wazee, nyinyi mna jukumu la kutulea sisi, si sisi tuwalee nyinyi.
Stop. Na sisi nasi twasema uchawi hatuachi, kama mbwai iwe mbwai, utani hatuachi.